Yes bana, karibu mwanamichezo kupitia Cawabe Media sehemu pekee ambapo unapata utondoti yakinifu wa taarifa za kifootball kutoka visiwani Zanzibar. Dabi imetamatika, Young Africans 0 Simba Sports Club 0, lakini stori kubwa ni kuhusiana na refali ama mwamuzi Kibendela line 1 akionekana kama ameinyongelea mbali Simba Sports Club.
Nani? Anaitwa nani?
Jina lake limenitoka bwana Kabwe, usitake kunichanganya saizi. Tuzungumzie mchezo ulivyokuwa Kabwe. Mwamuzi ni kweli amenyonga Simba ama ni maneno tu ya kijiweni?
Kasimu Mpanga. Mwamba kabisa huyo. Ilikuwa chuma halali. Ilikuwa chuma halali, mwamuzi amewanyonga Simba Sports Club na ipo wazi. Sasa wewe utakataa naye atakuwa hajui mpira. Sasa mtu akikataa kwamba sio goli, sio unajua kabisa ni shabiki, hataki tu kusema ukweli. Lakini akikaa ndani mwenyewe kimumwa anasema ah, ilikuwa chuma ile. Ilikuwa chuma ile. Kweli ni kwamba ilikuwa goli. Mwamuzi Kasimu Mpanga amewanyonga Simba Sports Club. Nafikiri leo Simba ilikuwa ni siku yao nzuri kabisa ya kuweza kufuta uteja kwa Young Africans. Walikuwa na mechi bora sana Simba Sports Club. Bora sana. Cheza vizuri mno. Wamewakamata Young Africans kwenye kila eneo hii leo. Kulikuwa hakuna makosa mengi kwenye eneo la backline, kulikuwa kuna utulivu zaidi kwenye eneo la kiungo. Wametengeneza a lot of chances. Pengine ni ubora wa Djigui Diarra, nyanda kabisa la boli. Djigui Diarra kafanya saves za maana kabisa kuifanya Young Africans kuondoka angalau na alama moja. Lakini when it comes kwenye mchezo wenyewe dakika 90, kiukweli Young Africans leo hii alizidiwa pakubwa sana na Simba Sports Club. Kuondoka na alama moja kwa Simba nafikiri haikuwa fair. Haikuwa fair kwa sababu walistahili kuondoka na alama zote tatu. Performance bora sana kwa wachezaji wa Simba Sports Club. Lakini kama haitoshi pia goli alilolikataa Kasimu Mpanga, baadhi ya offsides pia kwa Young Africans nimeona offside ya Prince Mpumelelo Dube na yenyewe pia umeona haikuwa sahihi. Kwa binafsi kwangu mimi nafikiri leo Simba alistahili kuondoka na ushindi wa alama tatu.
Tukizungumzia pia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, Simba Sports Club na Young Africans, ukiangalia rate zao, wachezaji wa Simba na Young Africans kwenye ubora.
Wachezaji wa Simba leo walikuwa bora zaidi kuliko Young Africans. Bora zaidi kuliko Young Africans. Kwenye eneo la kiungo angalau Mudathir Yahya. Mudathir Yahya leo ameniimpress kwa kiasi kikubwa sana. Alicheza vizuri mno. Unajua kuna muda Mudathir Yahya alikuwa anaipandisha timu, utafikiri yeye ndo Pacome Zouzoua. Simula vizuri eh? Angalau yeye pamoja na Mohamed Damaro Camara majukumu yake ya kiungo cha ulinzi, lakini leo pale katikati kiukweli Enos Loemba, Yusuf Kagoma, yes kuna muda alikuwa anapoteza mpira lakini alikuwa anafanya kazi iliyotukuka sana, lakini Alassane Kante naona taratibu sasa anaanza kugain momentum. Sijui umeelewa vizuri eh? Lile ni eneo ambalo kwangu mimi nafikiri Young Africans walizidiwa pakubwa sana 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 sana, haswa kwenye eneo la kiufundi. As a team Young Africans walikuwa wanazuia vizuri, lakini bado Simba Sports Club waliwazidi ubora, na ndipo ambapo walipotengeneza nafasi nyingi sana pale katikati. Kama Simba wangekuwa clinical enough, pengine tungekuwa tunazungumza mambo mengine, lakini pembeni mwa uwanja kwenye flanks, Enos na ndi bwana mdogo Anicet Oura, Libasse Gueye leo mechi ilimkubali kweli kweli. Libasse Gueye alicheza kwa mamlaka kweli kweli. Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior leo amelala na viatu kiukweli. Bwana mdogo ana spidi, anakufuata, ana uwezo wa kupiga chenga, katengeneza nafasi kama mbili hivi. Simba Sports Club wangekuwa clinical enough leo hii tungekuwa tunazungumza mengine. Ule mguu wake wa kushoto unafanya mambo mengi ya ajabu, lakini ninachompendea pia Libasse Gueye, anarudi kuzuia, anaingia katikati pia kuchezesha timu kama playmaker. So ana kila kitu ambacho kinaweza kikakufanya wewe beki wa timu pinzani kumuhofia, na ndio maana leo hii kama ulifuatilia, Mohamed Hussein Tshabalala ni mzuri sana kwenye kupandisha mashambulizi, lakini muda mwingi alikuwa hapandishi nini mashambulizi, kwa sababu alikuwa anahofia uwepo wa Libasse Gueye ambaye alikuwa anasimama kwenye chaki kule, ili akipanda tu kama Young Africans wakipoteza mpira ukipigwa kwake anaipata 1v1 na wale mabeki wa kati, akiingia kwenye box ukimgusa kidogo mwamuzi anaweka tuta. Kwa hiyo walikuwa hawampi hiyo chance, na ndio maana Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior hakutaka kabisa kuondoka kwenye eneo lao la ulinzi na kuendelea kubaki ili kuweza kumzuia. Umeona. Lakini eneo lingine nafikiri kwenye eneo la backline, Rushine De Reuck na Ismail Toure kiukweli wamemfunika kabisa Depu. Nafikiri katika mechi ambazo Depu hajaonekana na ni kama vile alikuwa likizo, ni mechi ya leo. Umeona, niliona shambulizi moja tu ambalo alipiga, alikevu mpira ukatoka nje. Baada ya hapo sikumuona tena mpaka anafanyiwa substitution.
Kwenye eneo hilo nafikiri walifanikiwa sana, kwa sababu hata Prince Dube ambaye mara nyingi amekuwa na madhara makubwa sana, leo pia na yeye hakuwa na yale madhara ambayo yanaweza yakawafanya Simba Sports Club kuweza kudondosha alama zote tatu ama kufungwa magoli. Leo ilikuwa ni ngumu sana Young Africans kuweza kupata magoli kutokana na ubora wa mabeki wa Simba. Eneo jingine ni upande ambao anacheza Nickson Kibabage. Kaka, mimi niliwahi kuzungumza kuhusiana na Nickson Kibabage. Mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga wote walinikataa, walinitukana. Sio vizuri eh?
Wakataa unachokizungumza.
Walinikataa wakasema hakuna beki. Nikamwambia hivi, kwenye tatu bora ya mabeki wa kushoto Tanzania wakizawa, huwezi kumwacha Nickson Kibabage. Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior unamweka kwenye fungu lake, lakini Pascal Msindo pamoja na Nickson Kibabage, hawa ni vijana ambao wanakuja kufata nyayo za kaka yao Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Ukikataa Simba Sports Club wasimsajili Nickson Kibabage, niambie wewe wakamsajili nani? Nafikiri leo kila mtu ameona.
Umethibitisha.
Sio vizuri, upande wake amezima kweli kweli, ana uwezo wa kupandisha mashambulizi, kakaba vizuri sana. Yaani kaonyesha ukomavu, IQ yake ya football ni kubwa mno. So kwangu mimi kiukweli ni eneo ambalo ameniimpress kwa kiasi kikubwa sana bwana mdogo Nickson Kibabage. Aendelee hivi hivi, aendelee kuwa prove watu wrong. Mimi naamini kuna muda watu wasipokupa heshima yako, simula vizuri, unapaswa kuitafuta kwa nguvu ili wafanye nini? Waweze kukupa hiyo heshima. Nickson Kibabage anaitafuta heshima yake kwa nguvu, na ipo siku, so true, iko siku hivi sasa tayari watu washaanza kufanya nini? Kumpa heshima yake. Kwa kwangu mimi eneo hilo kiukweli Simba Sports Club la wachezaji wamekuwa bora sana hii leo. Quality, quality, quality performance bora sana.
Tumalize na hili Kabwe, umeridhishwa moja kwa moja na maamuzi ya Nasoro Mwinchui moja kwa moja namna ambavyo ameiendesha dabi ya leo?
Hakukuwa na makosa mengi, 50 kwa 50 Nasoro Mwinchui. Kuna maeneo alikuwa anastahili kutoa kadi, hakutoa kadi. Kuna maeneo ilikuwa ni 50-50, alikuwa anatoa fouls, lakini haikuwa mbaya. Yaani haikuwa ile kusema kwamba unaweza ukamlaumu, bwana Nasoro Mwinchui kachezesha vibaya. Hapana, tukiwa kweli kabisa, kwa kiwango chake kachezesha vizuri, sio kama jinsi ambavyo tulivyotegemea. Na bahati nzuri aliweza angalau kubalance mchezo kwa sababu hakutoa kadi. Mbona? Kwa sababu kuna muda alikuwa anaminya, kuna fouls zingine zilikuwa za kadi kabisa hakutoa, angalau kubalance mchezo kwa sababu ungeenda kumpa pressure zaidi. Kwa hiyo kwenye eneo hilo kiukweli mimi ni msifu. Mtu ambaye alimharibia mechi leo hii ni Kasimu Mpanga. Kasimu Mpanga ndo kamharibia mechi Nasoro Mwinchui. Subira vizuri. Of course goli ambalo alifunga Simba Sports Club alipaswa kuruhusu na lilipaswa kusimama. Leo yeye ndio kamharibia mechi Nasoro Mwinchui. Ila in terms of performance, mwamuzi wa kati leo hii hakuwa na performance mbaya kabisa. Honestly speaking, alijitahidi kwa kiasi kikubwa sana.
Shukrani sana Sheikh.
Nashukuru sana. Kiwa Simba, mashabiki wa Yanga wote walinikataa, walinitukana, sio vizuri eh?
Wakataa unachokizungumza.
Walinikataa wakasema hakuna beki. Nikamwambia hivi, kwenye tatu bora ya mabeki wa kushoto Tanzania wakizawa, huwezi kumwacha Nickson Kibabage. Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior unamweka kwenye fungu lake, lakini Pascal Msindo pamoja na Nickson Kibabage, hawa ni vijana ambao wanakuja kufata nyayo za kaka yao Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Ukikataa Simba Sports Club wasimsajili Nickson Kibabage, niambie wewe wakamsajili nani? Nafikiri leo kila mtu ameona.
Umethibitisha.
Simula vizuri, upande wake amezima kweli kweli, ana uwezo wa kupandisha mashambulizi, kakaba vizuri sana. Yaani kaonyesha ukomavu, IQ yake ya football ni kubwa mno. So kwangu mimi kiukweli ni eneo ambalo ameniimpress kwa kiasi kikubwa sana bwana mdogo Nickson Kibabage. Aendelee hivi hivi, aendelee kuwa prove watu wrong. Mimi naamini kuna muda watu wasipokupa heshima yako, simula vizuri, unapaswa kuitafuta kwa nguvu ili wafanye nini? Waweze kukupa hiyo heshima. Nickson Kibabage anaitafuta heshima yake kwa nguvu, na ipo siku, so true, iko siku hivi sasa tayari watu washaanza kufanya nini? Kumpa heshima yake. Kwa kwangu mimi eneo hilo kiukweli Simba Sports Club la wachezaji wamekuwa bora sana hii leo. Quality, quality, quality performance bora sana.
Tumalize na hili Kabwe, umeridhishwa moja kwa moja na maamuzi ya Nasoro Mwinchui moja kwa moja namna ambavyo ameiendesha dabi ya leo?
Hakukuwa na makosa mengi, 50 kwa 50 Nasoro Mwinchui. Kuna maeneo alikuwa anastahili kutoa kadi, hakutoa kadi. Kuna maeneo Ilikuwa ni 50-50, alikuwa anatoa fouls, lakini haikuwa mbaya. Yani haikuwa ile kusema kwamba unaweza ukamlaumu, bwana Nasoro Mwichuyi kachezesha vibaya. Hapana, tukiwa kweli kabisa, kwa kiwango chake kachezesha vizuri, sio kama jinsi ambavyo tulivyotegemea. Na bahati nzuri aliweza angalau kubalance mchezo kwa sababu hakutoa kadi. Mbona? Kwa sababu kuna muda alikuwa anaminya, kuna fouls zingine zilikuwa za kadi kabisa hakutoa, angalau kubalance mchezo kwa sababu ungeenda kumpa pressure zaidi. Kwa hiyo kwenye eneo hilo kiukweli mimi ni msifu. Mtu ambaye alimharibia mechi leo hii ni Kasimu Mpanga. Kasimu Mpanga ndo kamharibia mechi Nasoro Mwichuyi. Subira vizuri. Of course goli ambalo alifunga Simba Sports Club alipaswa kuruhusu na lilipaswa kusimama. Leo yeye ndio kamharibia mechi Nasoro Mwichuyi. Ila in terms of performance, mwamuzi wa kati leo hii hakuwa na performance mbaya kabisa. Honestly speaking, alijitahidi kwa kiasi kikubwa sana.
Shukrani sana Sheikh.
Nashukuru sana.